Unaweza ukaona hapa aka kajiyai kadogo aka hata ganda lake ni laini. Ni hawa kuku ambao wamefikisha miezi 4. Kwa hiyo kuna baadhi tayari wameanza kutaga. Kila kitu kinakwenda kama jinsi ambavyo tulipanga. Haya maganda ukiangalia sio kuku wengi sana huwa wanayakimbilia kama hivyo unavyoona. Labda bata ndo atakula. Ukiona kuku wako wanakula maganda ya mayai kama hivi, ujue basi wana shida. Unaona hawa wapo huku, wapo humu ndani, wengine hawana time na maganda. Huyu mwenyewe amekuja hapa anakimbia, lakini hajaokota maganda. Ujue kila kitu kipo sawa. So naona haoni kama ni chakula. Kwa hiyo ni ujue mchanganyo wako wa chakula umekaa vizuri kabisa kwenye formula yako ambayo unachanganyia chakula. Sasa leo kwenye hii video ninataka niongelee umuhimu wa kuwapa kuku wako vitamin. Ni muhimu sana kuwapa kuku wako vitamin. Kuna ile watu waga wanajuaga kwamba vitamin wanapewa kuku vifaranga, wakifika umri fulani unaacha, lakini vitamin ni kitu ambacho kuku inatakiwa apewe muda wote. Ukishindwa sana basi walau hata kwa wiki mara mbili mara tatu sio mbaya. Na ukishindwa hivyo, kuna vitamini zipo za majani, unaweza ukawa unawapa majani. Ndio maana unaweza ukaona ule msimu ambao unakuaga wa masika, kuku wale wa kienyeji huwa wanakuaga afya zao huwaga zinakuaga zimeboresheka sana, hata mayai huwaga wanakuaga wana taga sana. Umuhimu wa vitamin, kwanza kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwapa vitamin kuku wako. Kama hivyo unaweza ukaona inawafanya kuku wako waondoe stress, pia ina boost. Ukisikia booster mtu anakuambia sijui kuku nawapa booster. Booster zote huwaga zinakuwaga na vitamin ndani yake. Kwa hiyo vitamin inafanya kazi ya kumfanya kuku akue haraka sana. Hata kuku wa kienyeji kipindi ambacho yanakuwa majani, mvua kama hivi kinakuwepo kijani, mvua kama hivi imenyesha, wakipata access ya kula haya majani huwaga wanakuwa haraka kwa uharaka sana ukilinganisha na kipindi ambacho kuna kuwaga kukavu. Pia booster inawakinga kuku na magonjwa. Kuku wasipate magonjwa nyemelezi. Kuna yale magonjwa ambayo hata kidogo tu dalili zikionekana kidogo au maambukizi kidogo tu kuku anaweza akapata. Kwa hiyo kama kuku wako atakuwa anakula anapewa vitamin, basi unamkinga moja kwa moja na hayo magonjwa asiweze kuyapata kiurahisi sana. Huu naona ni mchaichai, lakini upo safe hivi kwa sababu majani yapo mengi. Nafikiria pakianza kukauka hawa kuku watakuwa wanakula haya majani. Kwa mfano hapa unaweza ukaona huu ni mua, lakini kila ukijaribu kuchipua hawa jamaa wanakuja wanakula. Huu kidogo umetokelezea hivi kwa sababu upo nyuma, lakini hata ukiangalia hivi unaweza kuona wanakula vikiwa bado hivi vya awali, lakini kuna stage ambayo ukifika kuku hawawezi wakala huo mua. Kwa mfano stage hii, huu na wenyewe ni mua, hawawezi wakaula kwa sababu umesogea mbele kidogo. Kwa hiyo kuku wanapenda sana majani jamani. Na huu mfumo ambao tunawaachia nje hivi, basi kuku, huu mfumo ni mzuri sana. Sema ku apply maeneo ya mjini kidogo huwa inakuwa ni ngumu kwa sababu ya maeneo, lakini kama una eneo la kutosha halafu upo na kuku chotara kama hivi tunavyofuga hapa, huwa unawafungia ndani, ninakushauri uwaachie hivi watembee, kuku wanakuwa na afya. Mimi huwa ninaona hata tukiingia kwenye ushindani wa soko, kwenye kuuza kuku, wakija wateja wengi hapa huwa wanarudi. Huwa mara nyingi sana unakuta mteja anarudi. Kuna fakta nyingi ambazo unaweza ukafanya mteja wako ili arudi, lakini Miongoni ni bidhaa ambayo unaitoa. Bidhaa iwe na viwango vya kutosha, iwe na viwango ambavyo hata kama mteja ukimtajia bei anakuwa hana doubt kutokana na ubora wa bidhaa yako. Sasa ukimwachia hivi kuku anakuwa bora sana. Ujue kwamba wale ambao tunafuga kuku chotara, tunafuga kuku wa kisasa, huwa tunakimbizwa sana na wale wafugaji wa kuku wa kienyeji. Sababu ni moja, ni ubora. Kuku wa kienyeji nyama yake ina ubora mkubwa sana. Kwa hiyo mkiingia kwenye soko wote lazima utaweza kutoka anakupiga knockout. Umeona? Kwa hiyo ukimwachia hivi basi unakuwa kidogo una attempt kufikia ule ubora wa kuku wa kienyeji. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwako kuuza. So tunaendelea na vitamin. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya kuendelea kuwapa kuku wako vitamin kama hivyo. Wanasaidia kuzuia magonjwa, pia wanasaidia ukuaji, inatumika kama booster. Kuna yani vitu vingi sana vitamin inafanya, na ukikosa vitamin kuna magonjwa ambayo lazima utayakuta. Kwa mfano kuku kuna umri fulani unakuta wanashindwa kutembea vizuri, yani kuku anashindwa kutembea, ule ni ukosefu wa vitamin. Alafu pia kuku huwa wanatokwa na kwenye macho, huwa wanatokwa na kitu kama utovu mweupe hivi, kama kidonge cheupe hivi. Ngoja naweka picha hapa, unaweza ukaiona hii picha. Huu ni ugonjwa unatokana na ukosefu wa vitamin A. Lakini nikushauri pia, wengi tunapenda kutumia majani zilizopo kwenye majani. Vitamini za kwenye majani huwezi ukapata zile zote, ni vizuri ukanunua ya dukani. Sawa, ya kwenye majani na vitamini vizuri, inatibu vizuri, lakini ukinunua ile ya dukani inakuwa ina nutrients nyingi za vitamin. Kwa hiyo inakuwa ni bora sana kuliko vile ambavyo unavyoendelea kutumia hiyo vitamini kuwapa majani kuku. Unakuta majani mengine yanakuwa na vitamini A peke yake. Vitamini K kama D ambazo ni muhimu pia kwa kuku unakuta zinakosekana. Asanteni, na kama una issue yoyote unaweza ukatutafuta kwenye hii namba WhatsApp. Tuna madarasa pia ambayo huwaga tunaelekeza namna ya ufugaji wa kuku. Kwa mfano sasa hivi pale tupo na darasa linaelekeza namna ambavyo unaweza ukalea vifaranga kwa vitendo. Yaani ninapozungumzia kwa vitendo namaanisha kwamba tunawaleta vifaranga hapa shambani kwetu. Kwenye hili banda tutaleta vifaranga, tutakuwa tuna share tunawapa nini, baada ya muda tunafanya nini, tutakuwa tuna share vitu vyote vinavyohusiana na ufugaji wa kuku. Tutafute kwenye hii namba WhatsApp. Ukituma pesa ni shilingi 5,000 tu, gharama yake ni shilingi 5,000. Tunakuunga kwenye hilo kundi, utanufaika na ufugaji wa kuku na kuongeza vitu fulani ambavyo labda ulikuwa huvijui kwenye ufugaji wa kuku.